Mimi naitwa Seif Mbembe au Seif Hassan Suleimani. Sio Selemani yule mlevi, hapana. Suleimani.
Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Kuna clip moja mliingia studio, nadhani mlikuwa mna rekodi si ni wimbo ule.
Sawa sawa. Sisi Bongo Flava sisi tulikuwa napambana na sisi hata Bongo Flava tunaweza, lakini tukafukuzwa bahati mbaya baada ya kuona tunaimba madudu. Kwa maana pale usivamie kazi za watu, ndio lengo letu. Kila fani ya watu iheshimu. Kwa hata yule aliyetufukuza tulikuwa nafikisha ujumbe kwamba kazi za watu zisichezewe. Mtu anapenda kuwa mchekeshaji wakati yeye mcheza mpira anataka aimbe, wakati yeye ni mchekeshaji. Yaani kila mtu unapojitafuta angalia kwako ni wapi. Kama ni mcheza mpira mwachie, usiende mwimbaji. Umeona? Vinginevyo uwe kama Alikiba anajitahidi huku na huku kweli. Anacheza anaweza kweli huku kuimba yumo. Vipaji kama vile wachache. Lakini kama wewe unajua kabisa mimi sio kipaji changu kwa mwandishi wa habari. Mimi ni mchekeshaji, unang'ang'ania kwa nini? Ndio pale bora wa kufukuzwa ni wa kuheshimu kazi ya wenzako. Ndio lengo letu hasa.
Okay. Sawa. Na umeniambia kwamba mlifahamiana mwaka 2001, ni miaka mingi sana. Lile lungu ambalo marehemu alikuwa anatembea nalo, kwa mara ya kwanza kumuona nalo uligundua nini mzee wangu Senga?
Kiswahili alikuwa atembei nalo. Alikuwa anabeba anashika. Sawa. Hawezi kutembea na rungu, alikuwa anashika akiwa kwenye kazi zake. Unasema yani swali lako sasa likoje?
Kwamba lile lungu ambalo alikuwa analibeba alianza miaka ile ama
Alianzia na manati kwanza, rungu likafata. Rungu alinunuaga Tabora miaka 90 na, lakini manati ilikuwa nyuma kabla. Alikuwa anavaa zile Travolta zake zile, anavaa na zile kijuba chekundu mara kwanza na ile suruali ile ya kwake. Baadaye kujiongeza kuboresha nafasi kwa sababu anacheza pati za Bushman, ndio akaongeza na rungu ili muonekano wake uwe sawa sawa na Bushman. Wakati kakaa mjini hapa kuliko mtu yoyote anayejifanya kijana, maana yupo amepata miaka zaidi ya 60 yupo hapa mjini. Yupo Dar es Salaam, kakulia Dar es Salaam. Kakulia Serengeti pale nyuma huko kule Uswahilini Serengeti, ndio miaka yote unayomuona we mshamba. Kwa Kariakoo yake yani kila kitu cha hapa mjini ujana wake naye kafanya, lakini mtu akimuona alikuwa anamuona tu mwanakijiji, si kutoka wapi. Umenielewa?
ulishawahi kumuuliza maswali kadha wa kadha kuhusu lungu lile?
Kuhusu nini? Labda lilikotoka najua. Basi sana bwana mwenzangu ili ulinunua wapi? Aliniambia, ndio mtu wa kwanza kulijua alinunua wapi. Ni kweli aliniambia nimenunua. Wakati sisi hatujafahamiana. Yeye alikuwa tunajua namuona yeye kwa sababu alikuwa na kazi zake alizozitoa zamani, kama mnakumbuka, na kina Smoro, kina Bichau za nyuma. Ndio nika huyu ni anaitwa Pembe, nikatangulia kumfahamu yeye, yeye angenijua wapi? Mimi nilikuwa wakati huo nilikuwa nafanya kazi za, nilikuwa nimeajiriwa na mimi mahali. Na, lakini kazi yangu ya ajira ilivyoisha mwaka 94, Mwinyi alibana matumizi ya serikali, Rais Mwinyi mstaafu yule baba. Alivobana, kulikuwa na bana matumizi inaitwa redundancy, na mimi nilikuwemo 94 hiyo.
Miaka 94 hiyo.
Ndio nikaamua kwamba huku kwenye ajira basi, ndio nikaanza kujipanga zaidi tena kuboresha huku huku, ndio mpaka leo. Ila kunifahamu wewe ndio 2000, 2001, kwa sababu ya wakati huo tayari kila mtu ana TV, ana, si ndio? Lakini sanaa yangu mimi nimeanzia 80.
Alishawahi kukuambia kwamba kitu gani ambacho alikuwa yani alikipenda sana kwenye sanaa yako?
Ya kwangu mimi
Yaani kipindi ndo mnaanza kuigiza alikwambia kwamba
alikuwa anapenda nilivyo, mpaka alikuwa ananiona fara, mpaka ananiita fara kabisa, kwa sababu nilikuwa najiona najiweka fara, jinga fulani, shamba lililokuzidi kabisa nilivyofanikiwa mimi. Naye aliona mwanakijiji Bushman mjanja, ndio nafikiri ndio mazingira tuliyoweka sasa, au nimekosea?
ni hivyo hivyo. Natamani uambie vijana wa sasa, waigizaji wachanga ambao ndo kwanza wameingia kwenye sanaa, unatamani kuona wanajifunza nini kwa marehemu mzee wetu Pembe ambaye kwa sasa hivi hatuko naye tena?
Kazi ya sanaa kuingia na kama unaipenda ni ngumu kweli, mpaka jamii ikakubali. Maana jamii ndio wadhamini wetu.
Ufanye kazi wakuelewe. Sasa ni ngumu sana, lakini ngumu zaidi kuitunza, kumaintain, uendelee kuwa msanii unayependelea na uendelee kuheshimiwa na uendelee ku maintain kuwa msanii wa kudumu, ndio kwenye shida. Sasa kizazi kipya ni hapo ndio kunakuwa na tabu kidogo, kwa sababu mambo mengi wanataka mambo ya faster faster, hela za haraka, niko ustaarabu kwenye kazi wanasahau. Ila na wasifu maka sasa tumeingia kwenye watu wa stand up comedy nini, wanajitahidi sana. Ombi langu nilie nalirudia, staha ndio wawe makini kuongea mambo ya staha, kufanya vichekesho vya staha, ili kila jamii ikukubali na ikuelewe. Mtu akiwa na familia yake atulie, awe na amani, hata kama anaperuzi umwa. Sasa wengine wanaigiza vitu vingine, huwa naogopa hata kuogopa kwamba kweli huyu akiona baba yake au watoto wake atakapopata familia anajisikiaje yeye kama yeye? Unaigiza vitu vingine unasema sasa ina maana ya haya, sasa hana familia sasa hizi akipata, maana hivi vitu haviozi. Ndio maana tunamuona Chaplin mpaka leo. Ni lini? Ilikuwa black and white picha. Unapofanya kitu kisiye kikakukosti wewe mwenyewe, unaitwa babu, lakini wajukuu wanaona ulichokifanya hiki cha ajabu kweli kweli. Mpaka unaigiza unataka kuonyeshe ustawi wa jamii ukoje, aina za ustawi wa jamii uanze kuonyesha mbele ya jamii. Umenielewa maana yangu? Hiyo ni michekesho gani sasa kama hiyo? Umenielewa? Haya.
Shukrani sana mzee wetu mzee Senga.
Asante pamoja. Asante.
Bwana huyo ni mzee wetu mzee Senga, amezungumza namna alivyoondokewa na pacha wake ambaye ni mzee wetu mzee Pembe, na kwa sasa tuko naye tena. Amezungumza namna walivyofanya wote kazi, wameshirikiana hapa na pale kwenye changamoto mbalimbali, walikuwa pamoja, na amezungumza mambo mengi sana. Kwa hiyo mtazamaji, cha muhimu ni kwamba endelea kutufuatilia, bado tupo hapa msibani, tunaendelea kukuletea matukio mbalimbali ambayo yanaendelea hapa, na mastaa mbalimbali wamefika hapa mastaa mbalimbali wamefika hapa kwenye msiba, na bado tutaendelea kufanya nao mahojiano kwa siku hii ya leo, na wao.
Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.